Hivi sasa kinachofuata tutakuwa tunasubiri kwa sababu mwili ule ulikuwa umewekwa pale kwa ajili ya wananchi kutazama na kumuaga ama kuaga rais yule wa tatu aliyefariki hivi majuzi, na kitakachofuata itakuwa siku ya Ijumaa ndio ile shughuli ya mazishi. Inasemekana Mwai Kibaki mwili wake ule utasafirishwa kutoka hapa Nairobi kwa magari hadi kuelekea kule Othaya ambapo ndipo itakuwa wanamhitimisha na shughuli ile ya mazishi yake itafanyika. Kwa sasa wabunge wako pale na pia tunaona maafisa wa polisi wakiwa wanatekeleza zile shughuli zao, ni kumpatia heshima zake kama amiri jeshi aliyekuwa amiri jeshi mkuu wa taifa la Kenya Mwai Kibaki, yeye kama rais wa tatu wa taifa la Kenya, na shughuli hii ya mazishi yake inafanyika kuambatana na utaratibu ule wa anayefaa unaostahili kupewa kwa yeyote yule ambaye alihudumu kama rais wa taifa la Kenya.
Mashariki. Mwili wa mwenda zake Rais wa Jamhuri ya tatu hapa nchini Kenya Mwai Kibaki ndio unaondolewa sasa katika majengo ya Bunge, shughuli ambayo imekamilika dakika 22 nitasema zilizopita, kutokamana na ile fursa ambayo ilitolewa ya Wakenya kuja ama kupitia katika bunge la kitaifa na kuweza kutoa heshima zao za mwisho. Na kama uonavyo hivi sasa, basi mwili ndio unatoka tayari kusafirishwa tena hadi katika chumba cha Lee hapa jijini Nairobi, ambapo utakuwa utahifadhiwa siku hii ya leo, alafu tena utakuwa ni wenye kutolewa. Kumbuka siku ya Ijumaa pale mwili huo utahitajika kufika tena katika chumba cha kuhifadhia maiti. Utatolewa yani katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Lee na kupelekwa katika uwanja wa Nyayo hapa Nairobi, ambapo bila shaka utakuwa na fursa pale ya Wakenya kupata kuomboleza tena na kuona kwa baadhi yao, na vile vile kutakuwa na shughuli ya maombi ambayo itakayofanyika katika eneo lile, na baadaye pia utakuwa ni wenye kusafirishwa hadi kuelekea katika sehemu ya Nyeri pale ambapo mazishi yatafanyika siku ya Jumamosi. Uonao hapo ni maafisa wa kijeshi ambao wanapita na mwili huo na ukipewa heshima za mwisho vile vile na baadhi ya wabunge ambao wako hapa siku hii ya leo wakiongozwa na spika ama maspika wote wawili, JB Muturi wa Bunge la Taifa na vile vile spika wa Bunge la Seneti Ken Lusaka, na baadhi ya vigogo katika bunge letu hili, na pia vile vile wasimamizi wa bunge wote.
Wameandamana kwa pamoja na wanautoa mwili ule nje ya lango kuu lile la majengo ya bunge. Bila shaka imekuwa ni siku tatu mfululizo ambazo Wakenya wamepata fursa na hatimaye sasa siku hizo zimekamilika leo. Mwili unainuliwa pale na wanajeshi na kupelekwa nje ya kile kigari ambacho kiko hapo nje tayari kupakia pale. Kama unavyoona unapakiwa ili uanze safari nyingine ya kupelekwa katika hifadhi ya maiti pale Lee. Huzuni imetanda, ndicho ama ndilo jambo ambalo naweza kuambia kwa sasa. Huzuni imetanda katika sehemu hii, na wakati ambapo ndugu jamaa na marafiki pia wakiwa katika sehemu hii, baadhi yao yani, ili kuangalia mwili ule unapelekwa ama unafikishwa katika chumba cha Lee. Wabunge hapa walipata fursa siku hii ya leo na kutoa vile vile risala zao za rambirambi, ambapo walimiminia sifa aliyekuwa rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya Mwai Kibaki kutokamana na sera ambazo aliziweka, sera madhubuti dadi yao wanasema, ambazo zimesaidia zaidi utawala katika serikali. Nitatoka nje kidogo tu hapa ili tuweze kupata vyema. Naam, nashuhudia kile ambacho kinachoendelea hivi sasa ni kwamba wale maafisa wa jeshi wanaendelea kuweka vyema jeneza lile ili lisipate kutingika. Naam, lakini kama nilivyokuelezea ni kwamba ilikuwa ni fursa pia dakika za mwisho, tuseme jisaa la mwisho lile, wabunge kupewa fursa na kutoa risala zao za rambirambi na pia vile vile kuzungumzia mawili matatu kulingana na muda waliopewa dakika 5, safari yake ya mwisho na baadhi ya mambo ambayo watamkumbuka nayo Emilio Mwai Kibaki. Na wengi kama walivyoelezea ni kwamba usimamizi wake wa utawala kutoka kujumuisha watu kutoka matabaka mbalimbali, wataalam ambao wamekuwa katika baraza lake la mawaziri, ndio ambalo jambo lililopelekea serikali yake kuleta maendeleo, kulingana na baadhi ya wabunge kwamba maendeleo ambayo yamekuja kwa muda mfupi lakini yalikuwa ni mengi. Hizo ni baadhi tu ya sifa ambazo alizopewa kwenye pia katika swala lile la miundo mbinu ambayo aliimarisha maeneo mbalimbali, baadhi yao wakisema kwamba kutoka sehemu za vijijini hadi vijijini ama mijini, maeneo hayo basi yaliweza kuimarishwa vyema zaidi. Na nitakumbuka mbunge mmoja Muhaya akielezea kwamba kuna baadhi ya barabara ambazo zilikuwa hazijawahi kupata lami hususan katika eneo ambalo analoliwakilisha, lakini kupitia utawala wake baadhi ya hizo barabara ziliweza kupata lami, ingawa kwa sasa kuna zile ambazo bado zina uhitaji mkubwa wa marekebisho. Naam, taratibu zinazoendelea hivi sasa ni taratibu za idara ya ulinzi, hasa panapofariki kiongozi wa taifa. Na ninachokishuhudia hivi sasa mtazamaji, ni kwamba gari linaanza kutoka, lakini vile vile upande wa pili kuna Wakenya ambao wako maeneo haya na wanafuatilia kwa ukaribu kupata kuona dakika za mwisho jeneza linapotoka kuelekea katika sehemu ya Lee, na likisafirishwa vile vile na baadhi ya maafisa wale wa kijeshi ambao tayari wako pale, na kuna hizi zile Honda zile yani za nguvu sana ambazo zitakuwa zinamsindikiza na kutoa usalama hususan katika barabara za jiji la Nairobi kuelekea katika chumba kile cha Lee. Wanajiandaa pale wakiweka bendera zionekane zinakaa sawa kabisa. Jeneza limefunikwa vyema kabisa na bendera ya Kenya kabla ya kuanza msafara wao na kuelekea katika sehemu ya Lee. Bila shaka hii ni historia kwa mimi mwanahabari hapa kufanya shughuli kama hii kwa mara ya pili, nitasema baada ya ile ya kwanza Februari pale tarehe 20 hivi mwaka wa 2020, wakati rais wa pili wa taifa Daniel Toroitich arap Moi pia alipitia ratiba kama hii kutoka kwa baadhi ya wabunge ambao walikuja pia na kumpa buriani katika dakika za mwisho, na ndiyo shughuli ambayo tunayoshuhudia tena kwa rais huyu wa tatu wa Jamhuri ya Demokrasia, Jamhuri ya Kenya, Emilio Mwai Kibaki, ambaye sasa pia anashuhudia mwili wake kwa siku ya tatu unatolewa na kusafirishwa hadi kuelekea katika sehemu ya Lee. Baadhi ya wabunge pia wameendelea kutoka hapa nje ili kushuhudia safari hii na kupitia ratiba hii ambayo inayoendeshwa na jeshi la Kenya, tuseme idara ya ulinzi. Barabara hii ilikuwa imefungwa na hivi sasa kinachoendelea ni kwamba maafisa wakuu wa kijeshi kutoka wale maafisa wa jeshi la anga, jeshi la ardhi na wenzao jeshi la maji wameingia pia, maafisa wote wakuu wametoka, na vile vile maspika wote wako kando pale wako kando ya lango na wanapungia mkono wa buriani wakati jeneza linapoendelea na safari yake kwa sasa. Ndio hali tunayoshuhudia kwa sasa, na kutoka kwetu hatuna la ziada, labda nimrudishie mwanahabari mwenzangu Ahmed Bahajj ambaye alikuwa anaendelea na ratiba ya kipindi kile cha michezo cha Zilizala Viwanjani. Ila kutoka kwetu tunasema shukran za dhati kwa mara nyingine tena kwa watazamaji wetu kutupa fursa kuwaletea matangazo haya ambayo tumekuwa tukiwaletea kwa siku ya tatu hii leo. Mimi naitwa Ali Manzu kwa niaba ya wenzangu ambao tumesaidiana sana kufanikisha shughuli hii kuanzia Jumatatu hadi siku hii ya Jumatano. Basi Ahmed Bahajj, nadhani na kurushia upande wako uendelee na ratiba ya kipindi. Asanteni.
Sana.